Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ikhwatul a'izza, ilaj sihri al-ma'kul wal mashrub, namna ya kutibu uchawi wa kulishwa ama uchawi wa kunyweshwa. Ndugu yangu katika imani, yaweza kuwa unapitia changamoto hizi. Yaweza kuwa ushalishwa sana uchawi usingizini, yaweza kuwa umeshanyweshwa uchawi sana katika vinywaji mbalimbali na wabaya. Sasa kuna namna ambayo ukiitumia basi wallahi uchawi huo utaondoka bila shaka kabisa. Ndani ya siku 7 tu utakuwa huhisi chochote kile, kwa sababu ukiwa na uchawi wa maakul au mashrub, ukishapata uchawi huo wa kulishwa au wa kunyweshwa, basi lazima katika tumbo lako utasikia tofauti. Lazima katika mwili wako kutakuwa na vitu ambavyo viko tofauti. Kwanza utahisi kuna vitu vinatembea tumboni, utahisi tumbo kujaa, utahisi tumbo kutetemeka, tumbo kuuma, kuna vitu vinachomachoma katika tumbo na katika mwili kadhalika. Hizo ni aina za sihiri za maakul na mashurube. Sasa sihiri hizi ndugu yangu katika imani zinaondoka kirahisi sana kwa kutumia mfumo ambao nitakuelekeza biidhnillahi tabaraka wa taala. Ukienda kufanyia kazi, kuna haja ya kwenda kwa mganga. Chukua hii ndugu yangu. Cha kwanza unachotakiwa, andaa maji yako, maji safi ya kunywa. Andaa maji yako, kisha kaa kitako, uwe na udhu vizuri, kisha anza kusoma aya zifuatazo katika surati Araf. Unasomea katika yale maji. Suratul Araf aya nambari 17 mpaka nambari 21. Aya zenyewe zinasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa auhaina ila Musa an alqi asaka fa idha hiya talkafu ma yafikun fawaqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin wa ulqiya as-saharatu sajidin qalu amanna birabbil alamin rabbi Musa wa Harun. Qala Musa ataquluna lilhaqqi lamma ja'akum asihrun hadha wa la yuflihu as-sahirun. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu amala al-mufsidin. Soma aya hizi. Hizi aya kazi yake ni kubatilisha uchawi. Utazisomea katika maji mara 7. Hizi aya nilizozisoma hizi, somea katika maji yako yale mara 7. Kisha chukua Ayatul Kursi. Ayatul Kursi na yenyewe isome mara 7. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ardi man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyu samawati wal ardi la yauduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Isome mara 7 katika maji yale, somea katika maji yale. Kisha soma suratu Infitar, idha sama'u infatarat, isome mara 7. Kisha baada ya hapo maudhataini, qul a'udhu birabbil falaq soma mara 7, na qul a'udhu birabbin nas isome mara 7 ndani ya yale maji. Basi wallahi maji haya yasome, kama utayasomea muda wa baada ya salatul alfajiri itakuwa ni bora zaidi. Na maji haya inatakiwa uwe unayanywa kabla hujala kitu chochote asubuhi, sabahan asubuhi. Maji haya utayanywa kabla hujala kitu chochote. Basi wallahi maji haya ni mujarabu sana. Chukua njia hii ndugu yangu, ni tiba kamili kwa matatizo ya kulishwa uchawi, kwa matatizo ya kunyeshwa uchawi katika vinywaji. Basi hii ndo tiba yake mujarab, wala usipate tabu. Baada ya siku 7 wallahi utaniambia kama kulikuwa na vitu vinatembea tumboni, kama kulikuwa unaona tumbo kama limevimba, sijui kama tumbo limefanyaje, basi hii ndo tiba yake, itaondoka yote na utakuwa sawa sawa. Wallahu alam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.